Hizi ndio njia nne za kuzuia usipate magonjwa kama kisukari, presha, magonjwa ya moyo, matatizo ya uzazi, namna ya kuweza kuzuia yasitokee katika maisha yako, ama kama umeshayapata, namna ya kuzuia usipate madhara makubwa kabisa, ama kama umeshapata madhara, namna ya kuzuia usifikie hatua mbaya za uharibifu mkubwa kwa sababu tu ya kutokujua. Okay? Nataka nizungumzie aina ya tiba ambayo ukielewa vizuri magonjwa mengi yatazuilika, hutayapata. Na hata kikitokea imetokea, basi unaweza ukayadhibiti yakaondoka, ukaja kuishi maisha huru kabisa, usiingie kwenye madhara makubwa kama matatizo ya stroke. Tunaona watu wenye pressure na sukari wanapata, watu wanapata matatizo ya upofu kabisa, watu wanapata matatizo ya figo kufeli. 70% ya vifo duniani vinatokana na magonjwa ya lifestyle. Kwa hiyo nazungumzia magonjwa ya lifestyle. Sasa tunawezaje kuyazuia yasiweze kutokea, na kama yametokea tuweze kuyaondoa ili uweze kuwa huru. Okay, naitwa Sam Nature, nasaidia watu wenye ugonjwa wa kisukari kuweza kudhibiti tatizo lao kwa njia asilia. Na leo nitazungumzia aina nne za tiba kinga, tunasema preventive medicine, ili kuweza kutimiza lengo la kuzuia ama kuzuia ugonjwa usitokee, na kama umetokea kuutokomeza ama kuzuia usikuletee madhara mabaya katika mfumo wa damu kama ambavyo nimekuwa nikizungumzia. Tukisema preventive medicine tunamaanisha ni aina ya tiba ambayo inalenga kuzuia ugonjwa usiweze kutokea. Magonjwa mengi ambayo yanasumbua jamii sasa hivi yanaweza kuzuiliwa yasitokee kama watu wangekuwa na maarifa sahihi. Kwa hiyo aina ya tiba ambayo inakusaidia kuzuia ugonjwa usitokee, badala ya kusubiri uumwe kisukari ndio uanze kutafuta dawa, badala ya kusubiri upate pressure, badala ya kusubiri ukose mtoto, badala ya kusubiri shida ya nguvu za kiume itokee ndio uanze kutafuta dawa. Unatafuta namna ya kuzuia hayo mambo yasitokee kabisa. Hiyo ni aina ya tiba, japo ina makundi tofauti. Hata kwa yule uliyepata iko preventive medicine ya kukusaidia usifikie hatua mbaya zaidi. Kwa hiyo leo nitazungumzia makundi manne. Magonjwa haya yanaangamiza jamii, magonjwa haya yanasumbua watu wengi, na asilimia kubwa ni kwa sababu watu hatuna maarifa ya kujikinga, hatuna manyo inayotuguide kwamba kwenye ulaji itakuwa ule hivi. Hatujakaribishwa duniani kwenye upande wa namna ya kutunza miili yetu, tumetunzwa tu, hatujapewa miongozo sahihi, na miongozo mingi tulionayo bado ni misleading. Ndio maana watu wanazidi kupata madhara makubwa, japo wanaamini wengine wanapata ushauri mzuri wa kiafya. Sasa aina ya kwanza ya preventive medicine ambayo nataka uweze kuielewa, mimi ni muumini sana wa haya mambo. Haina haja kusubiri watu kuumwa na kuanza kuhangaika, mengine yanakuwa hayazuiliki na inahitaji pesa nyingi sana. Sasa aina ya kwanza ya preventive medicine inaitwa primary prevention. Hii lengo lake ni kukusaidia usipate kabisa ugonjwa. Kama ambavyo mtoto anaenda chanjo baada ya kuwa amezaliwa, kwa kuna chanjo fulani inabidi afanye kuzuia magonjwa ambayo yanaweza kaja kutokea. Lakini pia kama ambavyo unaanza kufanya mazoezi, huna tatizo lolote, lakini unakuwa intentional kwenye kushughulisha mwili wako, kwenye lishe yako. Ushafahamu aina fulani ya vyakula, matumizi ya pombe sana, kuvuta sigara, matumizi ya vyakula vya wanga na sukari sana sio nzuri, milo mingi sana kwa siku sio nzuri. Okay? Unapoanza kufanya vitu kama hivyo, ina maana wewe unafanya preventive medicine. Unataka kuzuia magonjwa yasitokee katika hatua ya awali kabisa. Hiyo ni kinga ya awali. Kwa mfano kutumia chanjo, chakula bora kama nilivyosema, lakini pia kuacha matumizi ya sigara, kuzuia mwili kwa katika hali ya stress mara kwa mara, akili yako iko very stressed, unafanya meditation, unajaribu kutafuta namna ya kurudi katika state yako, usiwe katika hali ya kuwa stressed sana, kwa sababu ina athari pia kwenye mwili wako. Kuto kutumia vyakula vyenye mafuta yaliyo, vyakula vya kukaanga sana, matumizi ya mafuta ya mbegu za mimea, unafahamu kabisa hivi vitu ni hatari, vinaweza vikakupelekea kwenye magonjwa ya moyo na changamoto kama hizo. So preventive kwenye primary ni kuzuia kabisa tatizo lisitokee, na hiyo wengi wanaweza kama tutapata maarifa sahihi. Cha kwanza, unapotaka kutunza afya yako, ushaona familia wanaugua, familia yenu kuna watu wenye pressure, kuna watu wenye kisukari, kuna rafiki zako, kuna ndugu zako. Trend kubwa watu sasa hivi wanahangaika. Ushaona takwimu zinasema 70% ya vifo duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza.
Kwa nini tusianze kuya prevent yasitokee katika jamii zetu, katika familia yako, katika maisha yako mwenyewe binafsi? Na maana hii tiba hii preventive itakusaidia na kukufaa sana. Aina ya pili tunasema ni secondary prevention. Hii lengo lake ni kukusaidia ugundue ugonjwa katika hatua za awali, kabla hajaanza kusababisha madhara makubwa. Kwa mfano, zaidi ya asilimia 70 hadi 80 ya wagonjwa wa kisukari, hata kama uko hapo unanisikiliza, siku ulipogundulika na ugonjwa wa kisukari haikuwa ni mara yako ya kwanza ugonjwa kuupata. Ulikuwa una zaidi ya miaka 3, miaka 5, hata 10 ugonjwa ulikuwepo nao. Sasa hii tiba ya secondary prevention ni kwamba unaanza kujispoti mwenyewe na kwenda kuchunguza hata kabla tatizo halijaonekana. Kwa mfano, upo katika miaka labda kuanzia miaka 30 kwenda mbele, ni vizuri kwenda kucheck A1C yako, kwa sababu lifestyle tunayoishi kila mtu yupo hatarini kupata magonjwa ya sukari, mapresha. Unaanza kuchunguza mwili wako kama unakuwa katika hali ya msongo wa sumu, ili isije kazalisha matatizo ambayo utaanza kustruggle nayo. Na kuna watu ugonjwa wa kisukari mmeugundua baada ya kupelekwa na tatizo fulani kubwa tayari. Kuna watu wamepata tatizo na baadhi ya watu wamenitafuta, siku amegundua kisukari, ndani ya mwezi huo huo amepata tatizo la kwenye neuropathy kubwa, akapoteza viungo, wengine wameshakatwa kabisa vidole, wengine ndani ya mwaka wa kwanza kashapoteza hadi mguu, wengine figo zimepata shida na wanagundua sukari kwa mara ya kwanza, wengine wamepata stroke wakiwa kwenye kazi zao, wakiwa wako na amani kabisa, lakini hiyo hiyo siku akaanguka, walivyompeleka hospitali akagundulika ana pressure. Kumbe umeishi na pressure miaka 3 bila kujijua, maskini ya Mungu. Umeishi na kisukari kwa muda mrefu bila kujijua. Kama ungekuwa unafanya secondary prevention, ina maana ingekusaidia unapofanya vipimo vya uchunguzi wa pressure ya damu, shinikizo la damu, unapofanya uchunguzi wa saratani ya kizazi, shingo ya kizazi, unapofanya uchunguzi wa kisukari, usitumie kipimo cha kawaida cha glucometer. Hicho hakimbaini mtu anapokuwa hajapata kisukari katika tunaposema anapokuwa katika hali ya mwanzo, hicho huwa hakiwezi kukubaini, kinakusubiri ufikie hatua ya pili ya ugonjwa. Hatua ya kwanza kuna vipimo vikubwa kama A1C, vipimo vya insulini na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwenye primary tunazuia kabisa isitokee, lakini kwenye secondary tunahisi kuna dalili inawezekana huzielewi vizuri, una uzito mkubwa tayari, au kuna dalili ambazo huzielewi, ama tu unaamua tu kwenda kufuatilia. Hiyo ni njia nzuri, kwa sababu sio rahisi kuishi lifestyle nzuri kwa 100%. Kwa hiyo sometimes, hasa kama una miaka ambayo sasa hivi watu wengi wanapata matatizo, ni vizuri kwenda kucheki. Aina ya tatu ya preventive medicine tunasema ni tertiary prevention. Hii inalenga kupunguza madhara ya ugonjwa ambao tayari umeshatokea. Na mimi kwenye programu zangu za kisukari ambazo nimekuwa nikifundisha zaidi inajikita hapa. Japo mimi lengo ni kutokomeza kabisa ugonjwa uondoke, ili usipate haya madhara ya ugonjwa wa kisukari, usipoteze figo zako, usipate upofu, usikatwe miguu, usipate matatizo ya kupooza, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uchakavu wa mwili, unazeesha viungo kimoja hadi kingine. Unapofanya hii prevention kwa kufanya reversal program kama ambazo tumekuwa tukizifundisha katika programu zetu na kuwasimamia watu, utajikuta hakuna haja ya dawa, utajikuta hizo nguvu za kiume zinarudi, utajikuta hizo ganzi zinaanza kuondoka, kwa sababu ule uharibifu ambao ungekupelekea kukatwa hata miguu tunaanza kuutibu. Pressure inaanza kuwa normal kwa sababu mishipa ya damu inaanza kupata ukarabati, inarudi katika upya wake. Kwa hiyo hii ni tertiary prevention. Lengo ni kupunguza madhara ya ugonjwa uliokwisha kujitokeza. Inawezekana sukari yako iko normal, lakini kitendo cha kuwa na ugonjwa wa kisukari na ukaendelea kufanya management, upo kwenye hatari. Inawezekana una pressure, kitendo cha kuendelea kutumia tu dawa ukaendelea kula vyakula vyako ka ugali, ndizi, miogo, nini, upo kwenye hatari ya kufikia hatua mbaya za kuharibu hata figo ama kupata hayo mastroke. Aina ya mwisho tunasema ni quaternary prevention. Yenyewe inalenga kuzuia ama kuepuka matibabu yasiyo ya lazima au yenye madhara. Kama ambavyo kama hutachukua hatua kwenye ugonjwa wa kisukari, ina maana kwamba hata hizo dawa ukizitumia kwa muda mrefu kama ni za pressure, baadaye pia zinaweza zikaanza kukupa side effect kwa sababu haukuumbwa kutegemea madawa. Tutakuja kujifunza zaidi faida za njia hii, lakini inaokoa pesa, inaokoa nguvu kazi, inaokoa muda wako, inakufanya Usifikie hatua mbaya zaidi. Niambie wewe umeipenda aina gani ya preventive medicine? Ni mimi Sam Nature,